Sema roho ya uoga. Hebu ongea kama mtu jasiri. Sema roho ya uoga katika maisha yangu kuanzia sasa, usiwe na nguvu ya kutekeleza na kunipinga kile napaswa kufanya ili nisikifanye. Kuanzia sasa, ewe roho ya uoga, niachie sasa katika jina la Yesu. Apigie Yesu makofi mazuri. Sasa ujumbe wetu kuishinda roho ya kuogopa. Roho hii ya uoga inaweza fanya usipokee haki zako. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Hii ni roho hatari na imefanya watu wakawa katika eneo moja la maisha. Imefanya usipokee haki za Mungu kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Roho ya uoga ni roho ambayo imekamata store gala lako la kupenya.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Roho hii imekamata ukombozi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao katika mafundisho nimekuwa nikifundisha wamekuwa wakisaidika sana, lakini hawana ujasiri wa kuja na kushuhudia. Kuna watu tumewaombea walikuwa wagonjwa na tulipowaombea na wakapona, lakini hawajautangaza uponyaji wao kwenye anga yao. Uponyaji unatangazwa kwenye kipindi cha ushuhuda.
Amina.
Na watu wengi wamekanyagiwa na shetani wasishuhudie. Ukitaka kushuhudia, yani ni watu ni wale wale unaondoka kila siku, inakwambia sasa watu watakuonaje? Hiyo roho ya uoga inakuingiza uoga, inakuingiza uoga, alafu inazaa kitu kinaitwa hofu. Sasa unakaa kwenye hofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana adui anasema, Biblia inasema, na kwa kukiri kwa kinywa chako utapokea haki.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo adui anajua huyu mtu tukimpatia nafasi atangaze uponyaji kwenye anga yake, uponyaji utashuka. Kwa hivyo tunamkamata anyamazie na ukalie ushuhuda. Katika kitabu cha Timotheo asema sitauonea haya nini? Ushuhuda wa nani? Hebu niambie, sitauonea haya. Ushuhuda wa nani? Timotheo anasema sitauonea haya ushuhuda wa Bwana maana ni nguvu. Haleluya. Ushuhuda ni kitu ambacho watu wengi hawajajua. Wangejua yale matatizo wako nayo hawangekuwa nayo. Maana ushindi wako uko katika kukiri.
Amen.
Ushindi wako uko katika kuongea. Ushindi wako uko katika kutangaza. Haleluya.
Amen.
Wale mnaingia sasa tunaongea kuhusu kuishinda roho ya kuogopa. Haleluya.
Amen.
Nimekuambia shetani hufanya vita vyake kupitia maroho. Maroho ya kuogopa, maroho ya hofu, maroho ya juzi tuliongea kuhusu roho gani? Hasira. Alafu ile nyingine tuliongea roho gani? Jamani, kuna roho tuliongea. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu pia tukaongea nguvu ya maneno. Tukaongea uwezo wa kukiri. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa hizi ni mbinu Mkristo anastahili azijue. Na wacha nikwambie, ukisoma maandiko, sikia maandiko katika, hebu nisomee hapo ujue kitu gani kinatuchenga wapendwa. Matendo ya nini? Kitabu cha Methali mlango wa 12 mstari wa kwanza. Usiende sana. Inasema nini? Hebu hiyo ni mambo ya muhimu sana. Kama wewe ni askari wa Yesu Kristo, wahitajika uyapokee hayo. Kama askari, maandiko anasema wewe ni askari wa Yesu Kristo. Hakuna askari anaenda vitani hana mafundisho. Nimesema Methali mlango wa 12 Kila anayependa mafundisho anapenda nini? Kanisa anapenda nini? Kama unataka kuwa mtu mwenye maarifa ya kumshinda adui, adui hashindwi kwa vitu vingi. Adui anashindwa kwa mtu aliye na ufahamu, mtu anayejijua, mtu anayejua haki zake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kama haujui haki zako, hauna authority ya kumcommand devil aondoke, na ataondoka, maana anajua hauna hiyo authority, hauna hiyo mamlaka, hauna hiyo nguvu, hauna huo ufahamu. Kinachofanya ushinde ni ufahamu. Sema ufahamu. Sema Bwana Yesu, fungua ufahamu wangu, nipe understanding, nipe kuelewa, nipe ufahamu wa kujua kile kitu ambacho unahitajika uwe na ufahamu wa kupigana vita. Maana Biblia inasema vita vyetu si damu na nyama. Hatuhitaji kubeba mavyuma ndio tuwe watu tuna vyuma vya ndani vya kufunga na kuomba usiku, kuamka manane usiku, kunyenyekea. Hii unamwandaa mtu wa ndani kuwa na nguvu. Haleluya! Unapomwandaa mtu wa ndani kuwa na nguvu, ukikemea shetani toka, anatoka. Lakini mtu wa ndani akiwa dhaifu, utakuwa unakemea, lakini shetani anasikia kelele tu. Hata anaambia mapepo wengine, hebu mnyamazisheni, ana kelele sana. Ushaona mgonjwa aliyelazwa ana kelele. Kuna wale watu sio upandwa na malaria za kichwa. Unajua adabu yao hospitali, adabu yao. Niliona mmoja kwetu kule Taveta anapigwa sindano za hapa, yaani zinamkufisha ganzi, hawezi kuamka kwa sababu amepiga kelele sana, alafu anadungwa sindano moja ya kulala mpaka kesho. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa hauna ufahamu na maarifa, adui ana jinsi ya kunyamazisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha nikwambie, wakati Paulo na Sila walipokuwa gerezani, Biblia inasema walikuwa wamepigwa wakavunjwa vunjwa viungo vyote, lakini kuna kiungo kimoja hakikuguswa kabisa. Haleluya! Kile ulimi wao usiku, hata kama wamepigwa wamelala, maandiko yanasema hata usiku wa manane wakawa wakimwomba Mungu na kumsifu. Oh, haleluya! Biblia inasema anga ikatingika, Bwana akasimama, Bwana akatingisha mguu wake. Biblia inasema hata misingi ya gereza ikatingika, vifungo vya wote vikalegezwa, milango ikafunguka. Haleluya! Kuna kiungo very important katika maisha. Uponyaji wako unatoka katika nafasi ya ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho umekuwa ukisikia kila, yaani mimi nashangaa sana nikifundisha, unaona mtu amenitembelea pale. Yaani ile ujumbe umeniambia Bwana. Kuna ndugu mmoja ananiambia kila nikija Sunday, na hata leo akija nitamwamsha ashuhudie, maana amekuwa akinisumbua pale. Haleluya. Haleluya, tangu nilipokuja hapo kila Sunday ni kama unaongea na mimi. Juzi tulikuwa na ndugu mmoja mgeni kwa mara ya kwanza. Siku hizi tunabahatika kupata wageni siku za Wednesday. Wiki ile nyingine tulikuwa na wageni, wiki hii ndugu akasema mara ya kwanza kuingia, na alikuja na shida zake kibao kama magunia kadhaa, lakini alipokaa kwenye mafundisho, nilipomwita tuje tuketi pale, ananiambia sasa pastor, nitakueleza nini, ile yote umefundisha ni yangu. Na ni mgeni kwa mara yake ya kwanza. Sijui nilikuwa nafundisha kuhusu nini? Nani anakumbuka? Wednesday. Watu Wednesday hawako. Kweli hawako. Wale wa Wednesday. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nizungumze kuhusu imani, nguvu ya maungamo na nguvu kuungama kwa imani, kukiri vitu kwa imani ama matamko ya imani, ndio niliongea hivyo. Tuko pamoja? Sasa kitu kimoja nimekuambia, kuogopa. Sema kuogopa.
Unaweza kukuzuia wewe kumiliki yale Mungu amekusudia. Narejelea tena, kuogopa iko na nafasi ya kukuzuia wewe kuyamiliki yale Mungu amekukusudia wewe uyamiliki. Fungua nami katika kitabu cha Luka mlango wa 12 mstari haraka haraka wa 32. Tutasoma kama vile Bwana atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu kumbe unahitajika, kuna nafasi Mungu anataka kupatie, lakini roho hii ya kuogopa inaweza kukuzuia. Soma Nelson.
Msiogope enyi kundi dogo,
Msiogope enyi kundi dogo.
kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme.
Sikia, mara nyingi kanuni za Mungu, Mungu huita watu ambao wanaweza kuonekana kama wachache ama wadogo. Mungu huwa haiti vitu vilivyo na nguvu, maana utukufu wake utaonekana. Na ukiangalia hata katika kitabu cha Waamuzi, wakati Mungu anaitwa Gideoni, unaona watu walitoka kwenda kupigana vita ni wangapi? Walikuwa 30,000. Mungu akamwambia Gideoni, hawa watu wataenda vitani, hata nikiwashindania hawatajua ni mimi nimewashindania, watafikiria ni nguvu yao, kwa maana walikuwa wengi. Nataka tu watu wachache. Na Gideoni akasimama akasema, okay, mtu yeyote anajisikia moyo wake huko tayari kurudi kwenda vitani, arudi tu nyuma. Wakarudi wachache 27,000, bado wakabaki elfu ngapi? Elfu ngapi? 3,000. Mungu akamwambia Gideoni, bado hawa watu ni wengi, kama wasikii wapatie mtihani, wakipita mtihani haya ndio wakakule mtihani wa kunywa maji kama Mungu. Maandiko yakisema akabaki watu 300 kutoka 39,000, 29,000, 29,700 wakaondoka. Mungu akasema hao 300 wametosha. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi Mungu hukuita kwenye udhaifu, na wakati mwingi watu wengi hawajaelewa udhaifu wao una nguvu sana ndani ya Mungu kuliko vile unavyojiona. Haleluya! Kama Mungu angetaka kuita watu wenye nguvu angewaita, maana ana uwezo huo. Lakini Mungu anasema nimevichagua vitu dhaifu, vitu vinyonge, ili nionyeshe utukufu wangu ndani ya vitu hivyo. Ah, haleluya! Ili nijioneshe. Sikia, maisha yako ni Mungu anataka ajionyeshe ndani ya maisha yako, ili unapofanikiwa ama unapotenda jambo watu wasikuone waseme hakika ni Mungu, huyu mama hangeweza, huyu mzee hangeweza, huyu kijana hangeweza, ni Mungu amemwezesha. Haleluya! Na watu wakianza kukiri ya kwamba ni Mungu amekuwezesha, Mungu anapata nini? Utukufu. Ndiposa anasema enyi kundi dogo,
Msiogope enyi kundi dogo, msiogope enyi kundi dogo,
Anza ati msiogope enyi kundi dogo,
kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme.
kuwapa nyinyi ule ufalme. Baba yenu ameona vyema. Wacha nikwambie, katika Yeremia 29:11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia, asema Bwana, si mawazo mabaya, ni mawazo mazuri. Kwa hivyo anakuambia msiogope nyinyi kundi dogo, msione uchache wenu. Saa ingine unaweza ingia hata kwenye kanisa ukaona watu wachache, lakini wakawa wanafanya fundraising, ukashangaa ile pesa wametoa. Hey, unasema hawa watu, haleluya. Nafurahishwa sana na yule mchungaji alikuja hapo leo Mombasa, akaniambia bana, ile kazi mmefanya Voi, hey, huwa inafanywaga na watu ambao, lakini angalia members, yaani ukiangalia ile kazi haifanani na wale watu. Haleluya. Basi hapo tunajiondolewa na sisi tunajiongea, Mungu anapata nini? Utukufu. Ah, pigie Mungu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, usijidharau wakati unajiona ukiwa mdogo. Mungu ana mpango wa kukupeleka, na kitu kimoja Polepole, lakini siku utaingia utavua nguo na uingie kwa hiyo bahari, utashangaa wewe ndio mwimbaji kipapa. Haleluya! Maana udhaifu wako ndio Mungu atautumia. Mungu hatumii watu wale watu ambao ni maarufu, hadi sasa hata ukiwakiimba unawaogopa. Wacha nikwambie, wale maarufu ni siku moja tu walijichaji. Ambia mtu hata mimi nitajichaji leo. Ni siku moja tu walitiwa moyo wakajichaji, na walipojichaji, kumbe ni watu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu wa mbinguni ameona ni vema kukubariki wewe. Sema, Baba yangu wa mbinguni ameona ni vema kunibariki mimi, hata kama watu wanioni, Mungu ashatia tiki, mimi nitabarikiwa. Chapie Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuogopa ni silaha. Shetani anapenda akuweke uoga. Ukitaka kufanya kitu unasikia hofu. Hapa wacha nikwambie, tuna wahuduma wengi wazuri sana, lakini kuna kitu inaitwa roho ya nini? Uoga. Na uoga ni roho ambayo shetani anatumia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani anapenda kutumia hii roho ya uoga. Uoga inaweza sababisha ukapoteza nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya muhimu. Mungu kwenye maisha yetu hupeana opportunity, hupeana nafasi. Na hizi nafasi, wana wa Mungu, lazima uwe ni mtu ambaye yani network zako zinafanya vizuri ya kujua huu ni wakati wa Mungu. Haleluya. Unajua hii ni wakati wa Mungu. Unajua timing ya God. Na time ya God is the best. Haleluya. Sasa unajua wakati wa Mungu, wakati uliofaa. Wacha nikwambie, kila mtu katika nyumba ya Mungu kuna wakati wa Mungu. Na wakati wa Mungu lazima uwe ni mtu ambaye network yako inajua haya ni majira ya kutembelewa kwangu. Tuko pamoja? Kuna mahali unaweza ukawa unashikilia, kumbe ndio mahali pangekukwamua ukaenda hatua nyingine. Lakini unaweza kubakia kwenye hatua ile ile kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu ya hofu ama uoga. Waoga hawataurithi ufalme wa Mungu. Biblia inasema hivyo katika Ufunuo 21. Waoga hawataurithi. Tena waoga wamewekwa kwenye kundi la wachawi na waganga. Haleluya! Sasa hebu ngoja kidogo nikwambie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Uangalie katika maisha kuna kitu kimoja cha muhimu sana unapaswa kukijua, ni kushinda roho ya uoga. Haleluya. Kuishinda hii ni roho. Nimekuambia shetani hufanya kazi katika ulimwengu wa maroho. Shetani kwa nini anafanya kazi? Anateka ufahamu wako, anateka akili zako, anazizungumzia akili zako. Anakuambia hii mama hutaweza, hii ndugu hutaweza. Yaani anakushuhudia kabisa. Sasa kwa sababu roho ile imemwagwa juu yako, unakuta hofu inakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema uoga inaweza kusababisha ukapoteza nafasi ya muhimu katika maisha yako. Na Mungu hupeana nafasi. Halo. Bwana asifiwe. Mungu anakupatia nafasi. Wacha kwenye maisha yako usiwe mshirika tu wa kawaida. Jua ya kwamba Mungu amenileta hapa kwa purpose. Kuna kusudi lake la kuniweka hapa. Sema hapa nimewekwa na kusudi la Mungu. Hebu ongea kwa ujasiri, hapa niko ni kusudi la Mungu ambalo Mungu amenikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bali kama hutaelewa makusudi ya Mungu, unaweza kuwa katika nyumba ya Mungu kila siku unakuwa kama mgeni. Watu wanaingia leo kwa chachi, wanasonga mbele, wewe unabaki pale kama mgeni. Uoga inaweza sababisha ukaipoteza nafasi Mungu. Tuangalie mtu mmoja ambaye Yesu alitupatia mfano, na hii ni mfano muhimu wa maana sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Fungua ile Mathayo mlango wa 25. Yesu alitupatia mfano wa mtu aliyepoteza nafasi ya muhimu sana. Kumbe nafasi ni wewe unastahili kuipigania. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usikubali shetani akuondoe kwenye nafasi ambayo Mungu amekupatia muhimu. Hiyo nafasi Mungu anataka uipiganie, uilipie gharama. Unasema hapa ndio sibanduki, hapa ndio sing'oki ng'oo, na kile Mungu ametaka nifanye nitakifanya, hata kama kuna upinzani nitafanya.
Amen.
Haleluya. Wacha nikwambie, kitu chochote Mungu anataka ufanye hakitaweza kosa upinzani, kwa sababu ni Mungu amesema. No, lazima kiwe na upinzani.
Amen.
Na upinzani ndio inakutambulisha wewe ni nani mbele za Mungu.
Amen.
Wewe ni jasiri kama simba ama wewe ni dhaifu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia, ukiangalia kitabu cha Nehemia anasema kwamba ati ya kwamba hawa Wayahudi dhaifu, yaani adui anawadharau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mtu dhaifu hawezi akanyakua mji. Mji, utajiri, urithi unanyakuliwa na mtu jasiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tusome 24, Mathayo 25 mstari wa 24. 24, 25, 26, lakini anza tu 24 kwanza.
Akaja na yule aliyepokea talanta moja, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya.
Basi basi
Basi nikaogopa, basi nikaogopa, basi nikaogopa, nikaenda, basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi.
ati tena, rejelea mwana mwisho. Basi nikaenda katika ardhi.
Tazama, tazama, unayo ulio yako. Bwana wake akajibu,
Wacha tuachie hapo. Akaja yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe ni mtu mgumu. Huyu mtu yoyote ambaye hawezi kutimiza jambo ana visababu. Kama kuna kitu huwezi timiza, mtu asiyetimiza kitu, asiyetimiza ndoto, asiyetimiza kusudi, ana visababu vingi, ana maneno mengi, ana sababu, oh, sikufanya hii kwa sababu ya hii. Sasa Yesu akatoa mfano ya kwamba kuna mtu alipeana talanta na alimpatia kila mtu kulingana na uwezo wake, watano, wa mbili, wa moja. Lakini wakati anakupatia ile talanta, anataka uifanyishe kazi. Haijalishi ni moja, amekupatia kulingana na uwezo wako. Kila mtu hupewa na Mungu kulingana na neema aliyonayo. Hapa sote hatuna neema moja, tuko pamoja?
Amen.
Sasa huyu mtu ukisoma mstari wa 25, sikiza vile unasema. Soma kwa ujasiri kidogo kidogo.
basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi.
Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta katika ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Ile talanta hakupewa aende akaizike, alipewa aende akaifanyishe kazi. Lakini kilichomfanya asifanyishe kazi ni uoga. Anasema basi nikaogopa. Kwa hiyo nikapata wazo. Wajua watu ambao ni waoga hawapendi kushika njia ndefu, wanapendaga shortcut. Ndio maana ni rahisi mtu mwoga kutoka kanisani kwenye uwepo, mahali Mungu ako hai, mahali upako huko, akatoka akaenda kuingia kwa mganga. Haleluya!
Amen.
Na alikuwa church, maana hakuona msaada wa Mungu. Sasa ukisikia maneno ya mtu huyu anasema basi nikaogopa mimi, nikaenda nikaizika. Hakuambiwa chukua ukazike, aliambiwa chukua ukafanyishe kazi. Na ukiangalia waliokuja, yule Akasema, Bwana, ulinipa tano, nimefanyisha kazi nikazalisha zingine tano. Akaambiwa, wewe mtumwa mwema mwaminifu, ingia katika furaha. Akaja wa pili, wewe mtumwa mwema. Akaja wa tatu, akaja na malalamishi. Watu wasiotimiza duty zao hawakosi malalamishi. Watu wanaopaswa kutegemewa wasipotekeleza matekelezo yao, mara nyingi huwa na sababu, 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 sababu. Oh, sikufanya kwa sababu watu walisema, sikufanya kwa sababu watu waliongea. Uko pale kwa ajili ya watu, uko pale kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Maana tukiziangalia sababu zetu nyingi, hatutamtumikia Mungu. Tuna sababu zinazotuzuia kumtumikia Mungu. Tuna pingamizi nyingi zinazotuzuia kumtumikia Mungu. Haleluya! Lakini Yesu akasema, jamani, angalia mtu huyu akaja. Oh, haleluya! Huyu jamaa akaja, maana anasema naliogopa. Nimekuambia uoga inaweza kuzuia wewe kutimiza matakwa ya Mungu kwenye maisha yako. Uoga inaweza kuzuia wewe usitimize kile Mungu anakusudia utimize. Unajua uoga ndio ulifanya wana wa Israeli hawakwenda kwenye nchi ya ahadi. Maana Biblia inasema Musa akaambiwa na Mungu watume. Neno la kuwatuma, Mungu alitaka kuwajaribu hawa watu wako na imani, hata kama wataona majitu watawaogopa, ama watajua mimi ni zaidi ya majitu. Oh, haleluya! Tangaza, Mungu wangu ni zaidi ya majitu. Tangaza kabisa, Mungu wangu ni zaidi ya majitu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Israeli wakaambiwa, nendeni mkaipeleleze nchi, ni nchi ya jinsi gani, mlete ripoti. Haleluya! Walipokuja tena, wamekuja na vishada, wamekuja na vitu ambavyo matunda ya nchi ile. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema kweli tulienda tukaiona nchi ni njema, tena iko mzuri. Maana Mungu hawezi kukuingiza mahali dhaifu. Mungu amekusudia kukupeleka mahali penye nguvu. Mungu amekusudia kukupeleka mahali penye nguvu. Unaweza kuwa leo katika maisha yako ni giza totoro, lakini asubuhi yako inakuja katika jina. Naongea na mtu, asubuhi yako inakuja. Haleluya! Ambia mtu, asubuhi yangu inakuja. Tena ongeza sauti, asubuhi yangu inakuja. Unaweza kuwa leo uko kwenye nyumba ya kupangisha, hata mwenye nyumba anakukwazaga kweli, lakini jua asubuhi yako inakuja. Mungu atakupeleka kwenye another level. Mungu atakupeleka kwenye hatua nyingine. Bwana atakuondolea hiyo aibu, hatakubali uaibike milele. Haleluya! Aibu yako inaenda. Wacha nikwambie, wana wa Mungu wamekosa subira na kuvumilia na kutokuogopa. Kazi yao ni kuangalia hali katika ulimwengu wa macho, hawaangalii kwenye ulimwengu wa roho. Sema, Bwana, nipe macho ya rohoni, nipe masikio ya rohoni, ninong'onezee Bwana, nizungumzie Bwana, nataka kuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu hawa wakafa moyo, maana walitarajiwa waje na ripoti nzuri, lakini walikuja na ripoti mbaya. Kukatokezea watu wawili, Kalebu na Joshua, wakasema hapana, kweli kuna majitu. Si kwamba aliwapiga, kweli kuna majitu, kweli ile miji imejengwa, lakini Mungu wetu, haleluya, Mungu wetu anatupenda. Kwanza lazima uanze kuona upendo wa Mungu katika maisha yako, katika kipindi unachopitia.
Amen.
Ni kama hujanielewa. Kwenye kipindi unachopitia, anza kuona upendo wa Mungu katika maisha.